Mimbari tuliotolea hutuba ni hii hapa. Kwa hiyo popote ulipo, una miaka 5 bado hujapata sheria, ndo maana upewi ajira katika nchi hizo, basi insha Allah toa sadaka yako unaoiweza, halafu sisi tunakuombea dua huku, Mwenyezi Mungu akufungulie popote ulipo. Lakini pia watu wengine ambao wako ndani ya nchi au wako Dar es Salaam, akaunti ya msikiti ndio hii, lakini hapa kuna namba. Msikiti uko Buguruni Rozana. Pia kama una vifaa, una sementi, una chochote, una tiles, nafikiri ni vitu vinahitajika, waweza ukapiga namba hizo unazoziona hapo, alafu moja kwa moja ukaja mpaka kwa uongozi. Kama una kiwanda cha sementi ukaleta sementi, una matofali ukaleta matofali, una misumari ukaleta misumari, una fedha ukaleta pesa, Allah atakulipa sana. Kwa hiyo pia hili nalo tunasema hivi, lichukueni. Lakini baada ya hapo, upande wa pili, watu kama viongozi wa msikiti, hii mara nyingi ndo staili tunaoenda nayo, ni kwamba siku nyingine tukija, mnaelekeza namba ya mita. Ile namba ikipigwa, basi mwaweza mkakuta mwaka mzima mnaweka umeme bila kununua, kwa sababu watu wanapenda kheri kama hizo. Lakini pia upande mwingine, subira. Unaweza ukakuta mtu yuko mkoani ndio limemgusa, anatuma alfu, lakini sehemu moja tu ambayo ni changamoto, tunaomba tukuambieni, matapeli hawajabakia nyuma, hasa katika mambo haya. Utakuta kuna dada fulani anakuongelesheni tena Kiarabu kama Kiswahili akipati vizuri, anakuambia yeye mpenda kheri na anataka kujenga misikiti mikubwa mikubwa. Kwa hiyo anachokitaka akaunti. Ukimwambia mnayo akaunti, anakutajia akaunti ambayo hamna. Akwambia kuna bilioni 1 zimetumwa nje, yani anakupanga mpaka unaelewa. Unakuta anaiba hela za msikiti. Sasa watu kama hao tusikubali, maana atakuambia tutumie pesa tufungue akaunti, hizi pesa ziingie, anakuonesha dalili zote, unamwona ni mtu wa kheri. Mama huyo Allah muongoze, kawapiga watu wengi kweli kweli. Kuna ustadhi katoka mkoani, shekhe wangu kipenzi changu, kaja huko kwenye ofisi yangu akanieleza tukio la Waislamu. Baada ya tukio kama lile, nikamueleza, watu wakachukua namba zile, wenye kumsaidia wakamsaidia. Kisha baada ya hapo akatokea mama yule akamwambia ustadhi, nitaka nitoe bilioni 1, nyumba ya madrasa na nyumba ya nini. Sasa shehe wangu alivyoambiwa vile, make shida yake yeye ilikuwa sijui ni 500,000. Kuambiwa bilioni 1, nampigia simu hataki kunipokelea. Nampigia, shehe, ngoja tutaongea, we kuwa na subira, siwezi kukuruka shehe. Nikamwambia kuniruka katika lipi? Kwa sababu walikuwa wawili, mwenzie kaniambia hivyo, akaniambia shekhe, yule mama nitapeli. Nikamwambia yule ustadhi, ngoja nimuwahi. Ustadhi kang'ang'ania, hataki kupokea simu zangu. Ananitumia ujumbe, shekhe, kuwa na subira, kukiwa kuna mambo mazuri tutaona. Mimi nataka nimtahadharishe. Baadaye anakuja mnyonge, wamempiga milioni 2. Kaja mbio, Sheikh Osman, zile zilizochangiwa na zingine zimeondoka. Nikamwambia shekhe, nilisikia hiyo habari, nitaka nikutahadharishe, ukajua nitaka nikuombe bilioni 1. Mtihani huo. Nikamwambia sema takbir, akambia ah, wapi? Kawa mnyonge hatari. Kwa hiyo pia hao nao Allah waongoze. Kwa hiyo tunasema kwenye media na matapeli pia tushakujueni, mumuogope Allah. Hayo sehemu za msikiti hasa unataka kutapeli. Wewe unajua watu hizo sadaka wamezitolea wapi? Mtihani mkubwa. Kwa hiyo pia tukiona changamoto kama hizo, mtu yoyote akitupigia simu tupokee, lakini hakuna ruhusa ya kumpata mia.
We kama unataka kutusaidia tufungulie we akaunti, sasa sisi tukupe hela akaunti ya kitu gani? Kwa hiyo hilo nalo nalisemea mapema hilo, insha Allah. Insha Allah. Mwenyezi Mungu atusaidie insha Allah. Mungu atusaidie sana. Baada ya kuyasema hayo, tunakushukuruni sana. Mchangie sadaka zenu, Allah atakulipeni baadaye insha Allah. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin.